Hebu sema mwanamke jicho. Mshike mkono jirani yako, mwambie mwanamke jicho, hasa kama unalo. Mwangalie jirani yako, mwambie jicho unalo. Au linatosha wanja tu jicho. Kwa hiyo hilo ndio hasa darasa langu ambalo tutakuwa na ninyi kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa pamoja nasi. Amen. Ndiyo, somo langu nimesema linaitwaje? Sijasikia. Mwanamke jicho. Na nafikiri Mungu atasaidia, tutafanya darasa zuri tu. Yako mambo ya msingi ambayo ningependa kushare nanyi watumishi wa Mungu kwa nyakati hizi ambazo tutakuwa mahali hapa. Amen. Ingawa kichwa changu cha somo ni hicho, nataka nianze taratibu kuzungumzia mwanamke ni nani. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani? Tunajua wazi kwamba kuna tofauti kati ya mwanamke na msichana, si ndio? Mwanamke ni mwanadamu wa jinsia ya kike. Mwanamke ni mwanadamu wa jinsia ya kike, unaweka koma, kwa maana anafaa kuwa mke. Mwanamke ni nani? Ni mwanadamu wa jinsia ya kike, unaweka koma, kwa maana anafaa kuwa mke. Jamani, haleluya! Ndiyo sababu kwa kawaida anaitwa hivyo, aliyefikia utu uzima. Jamani, haleluya! Narudia, ndiyo sababu kwa kawaida anaitwa hivyo, aliyefikia utu uzima. Jamani, haleluya! Lakini tunajua mwanamke ni mtu anayefaa kuwa mke. Hilo ndio jambo ningetaka kuliwekea mkazo sana. Jamani, haleluya! Vizuri sana. Tunajua msichana ni nani, labda tuweke tofauti kabisa. Msichana ni nani? Msichana ni mwanamke ambaye hajafikia ukomavu wa utu uzima. Kwa Kiswahili kingine ni kijana wa jinsia ya kike. Jamani, haleluya! Sasa tumekusanyika hapa, sisi ni wanawake wa Kikristo. Tunalo jina letu la idara linaitwa WWK, wanawake watumishi wa Kikristo. Na kwa sababu sisi hapa ni wanawake watumishi wa Kristo, kabla sijaenda kwenye darasa langu moja kwa moja, ninajua kwamba ziko sifa 10 za wanawake watumishi wa Kristo. Na kwa sababu huenda uko hapa labda hujazipata hizo sifa 10 za mwanamke mtumishi wa Kristo, na mimi nimeona ni vizuri kabla sijaenda mbali nikupitishe kwenye sifa hizo 10 za mwanamke mtumishi wa Kristo kabla sijaweka nguvu kwenye darasa langu moja kwa moja la mwanamke jicho. Jamani, haleluya! Ndiyo, Wangapi mnajua kwamba kuna sifa 10 za mwanamke wa Kikristo au za mwanamke mtumishi wa Kristo? Mwambie jirani yako, wewe sio mwanamke wa kawaida. Sijasikia. Mwambie. Wewe sio mwanamke wa kawaida. Kwa sababu nahisi mtu kufikiria nyinyi ni wanawake wa kawaida. Nyinyi sio wanawake wa kawaida. Nyinyi mna kitu cha ziada. Na hicho ndio nimekuja kuzungumza na nyinyi niwaonyeshe. Jamani, haleluya. Amen. Sasa kwa kifupi nataka nikupitishe katika sifa 10 za mwanamke wa WWK. Sifa 10. Mwanamke wa WWK na maisha yake ya wokovu. Sifa yake ya kwanza, mwanamke wa WWK ana msimamo thabiti na maisha yake ya wokovu. Ana msimamo thabiti na maisha yake ya wokovu. Na nitajitahidi kadri sifa nitakapokuwa naziorodhesha, nitakupa na andiko ili darasa likae vizuri zaidi. Amen. Ndiyo. Sasa sifa ya kwanza ya mwanamke wa Kikristo wa WWK, ana msimamo thabiti na maisha yake ya wokovu. Maandiko yanasema katika Mithali 31 mstari wa 30, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Jamani, haleluya. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mwanamke mtumishi wa Kristo. Ana msimamo ulio thabiti na maisha ya wokovu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mimi nategemea wewe uko namna hiyo mchana wa leo, na hicho kitu wala sio kigeni kwako. Amen. Asante sana. Sifa ya pili, mwanamke mtumishi wa Kristo ni mshuhudiaji. Anawaambia watu habari za Yesu Kristo. Andiko ninalotaka kulitumia Yohana sura ya 4 mstari wa 28 hadi mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Kwa hiyo sifa ya pili ya mwanamke ni mshuhudiaji, ama tungeweza kusema mwanamke na uinjilisti. Na tunaona mwinjilisti tunayemsoma katika Yohana ni mwanamke ambaye alifanya uinjilisti wake siku moja, akabeba mji mzima akauleta kwa Yesu. Hatujawahi kuona wanaume wakihubiri siku moja wakabeba mji mzima, lakini tunaona mwanamke alihubiri siku moja akaibeba Samaria yote akaileta kwa Yesu Kristo. Na hiyo inaonyesha nyinyi wanawake mkisimama kwa Mungu na kuyafanya mambo ya Mungu, nyinyi sio wa kawaida kawaida. Injili ile sio ya kawaida. Mji mzima wa Samaria uliletwa kwa Yesu Kristo na mwanamke mmoja. Leo hapa tuko wanawake zaidi ya mmoja. Kama Mungu akitusaidia, kila mmoja akasimama kwenye nafasi yake kwa jinsia yake, Akaamua kumtumikia Mungu, hii airport section itabadilika bila shaka na itabarikiwa bila shaka. Jamani, haleluya! Hiyo ni sifa ya pili ya mwanamke mtumishi wa Kristo. Sifa ya tatu, mwanamke mtumishi wa Kristo na maombi. Ama Kiswahili kizuri, mwanamke mtumishi wa Kristo ni mwanamke muombaji. Jamani, haleluya! Hii ni sifa ya tatu ya mwanamke, na maandiko yanatufundisha waziwazi katika Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 17. Nitakufanya quotation ya andiko hilo. Maandiko yanasema, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Yaani Mungu anapoona mambo hayako vizuri na anatamani apate mtu wa kuingilia kati kwa maombi dhidi ya yale mambo ambayo Mungu anayaona hayako vizuri, moyoni mwa Mungu anataka mwanamke. Mungu anaagiza, kanitafutieni wanawake. Sio wanaume wapo, lakini wanaume hawawezi kuomboleza kama wanawake. Jamani, haleluya! Na mnajua waziwazi kwamba kuna tofauti kubwa ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume ametoka mavumbini moja kwa moja, lakini mwanamke hakutoka mavumbini. Mwanamke ametoka kwenye mfupa. Ndio maana nyinyi wagumu, mnaweza kukaa na ujauzito miezi 9 bila kelele yoyote. Jamani, haleluya! Si kama tunaelewana? Ndio maana ninyi mnaweza kukaa na njaa siku 7 mkawa hai, lakini mwanaume jaribu siku 4 tu, ya 5 mbinguni. Kwa hiyo huwezi kulinganisha mavumbi na mfupa. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni mfupa mwenzangu. Ndio maana tunaweza kuvumilia mengi. Tumpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele wanawake wa section ya airport. Mungu ametamani aite wanawake kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la kuomboleza. Wanawake wana ubora kuliko wanaume, na Mungu anasema kanitafutieni wanawake. Wala anasema anitafutieni mwanaume, nitafutieni wanawake, waambieni waje, wanaitwa. Wanaitwa na Mungu. Mungu amepata changamoto, anataka wanawake wamsaidie kuomboleza ili afanye jambo litokee. Na mimi ninaamini kwenye kongamano hili kwa jina la Yesu, tutakapoomboleza hii airport section itafunguka, itabarikiwa, itainuliwa, itaongezeka, itapata ushindi, ajira zitaonekana kwa vijana wetu na harusi zitafungwa, kwa sababu wanawake wa airport wanaomboleza mbele za Bwana. Sema amen. Unaweza kuona wanawake waombolezaji na waje. Mungu anakutafuta. Amenituma nije nikwambie unaitwa. Airport section unaitwa. Mungu anaamini wewe ukisimama kwenye zamu yako kuna vitu vitatokea, kuna mambo yatabadilishwa, kuna ushindi utapatikana. Jamani, haleluya! Hiyo ni sifa ya tatu ya mwanamke mtumishi wa Kristo. Sifa ya nne, mwanamke mtumishi wa Kristo ni mwanamke aliyejaa neno la Mungu. Ama unaweza kusema mwanamke mtumishi wa Kristo na neno la Mungu. Maandiko yanatufundisha katika Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa tunaamini ya kwamba wanawake watumishi wa Kristo wanalo neno la Mungu ndani yao, na hilo neno linapata nafasi ya kuyaongoza maisha yao. Neno hilo linapata nafasi ya kuwatazamisha wanawake wa Kristo mitazamo yao. Hiyo ni Wakolosai 3:16. Hiyo ni sifa ya nne. Sifa ya tano ya mwanamke. Mwanamke tungeweza kusema kwa kifupi, mwanamke mtumishi wa Kristo na nyumba yake. Au tungeisema vizuri, mwanamke mtumishi wa Kristo ni mjenzi mwenye hekima wa nyumba yake. Hiyo ni sifa ya tano. Mwanamke mtumishi wa Kristo wa WWK ni mjenzi mwenye hekima wa nyumba yake. Mjenzi mwenye hekima. Wanawake wanao uwezo waliopewa na Mungu wa kuijenga nyumba. Wanao uwezo wa kujenga nyumba na wanaweza kuijenga katika maeneo mengi kabisa. Wengi wetu nafikiri mnafahamu wanawake wanavyofikiria huwa ni tofauti kabisa na wanaume wanavyofikiria. Sijui kama mnajua hilo jambo. Vile wanaume wanavyofikiria sio vile wanawake wanavyofikiria. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wanafikiria kwa sehemu kubwa kwa ujenzi, kwa nia ya kujenga. Ndio maana wanawake, imethibitika kitaalamu, wakati wowote wanawake wanapofikiria, wanafikiria kwa mahusiano. Umesikia sentensi yangu eh? Ndiyo. Namna yoyote mwanamke anayofikiria, anafikiria kwa mahusiano. Relational, kwa mahusiano. Ndio maana mwanamke anaweza akaacha kazi yake ya thamani akarudi nyumbani kukaa na watoto wake. Jambo hilo huwezi kulipata kwa wanaume, kwa sababu wanaume hawafikirii kwa mahusiano. Ndio maana utaona mwanaume anaweza kuacha mke na watoto akaenda polini kutafuta hela. Angalieni watu tulivyokuwa tofauti mimi na nyinyi. Eh? Anaacha mke, anaacha watoto, anaacha nyumba, anaenda kazini. Lakini mwanamke anaacha kazi, anaacha mshahara, anaacha heshima, anarudi nyumbani, anakaa na mtoto. Huyu sio mtu wa kawaida ujue. Nimekwambia huyu sio mtu wa kawaida ujue huyu. Jipigieni makofi wanawake. Na kwa msingi huo, mjenzi wa nyumba ni mwanamke. Tena sio tu mjenzi, anaitwa mjenzi mwenye hekima. Huwezi kusoma andiko kama hilo eti mwanaume ni mjenzi mwenye hekima. Tafuta Biblia yako yote. Huwezi kukuta andiko la hivyo. Nyinyi mnajua nyinyi ni very special kusema ukweli wa Mungu. Na kwa sababu mjenzi mwenye hekima akikosa hekima, mjenzi atafanya nini? Eti muulize jirani yako, eti jirani, mwambie jirani, hivi jirani ukakosa hekima hapo nyumbani itakuwaje? Si mnajua kitakachotokea? Umeona jinsi ulivyo hatari? Yaani upande wa pili jinsi ulivyo na thamani, upande wa pili jinsi ulivyo wa hatari. Watu hawali, watu hawalali. Mjenzi mwenye hekima akipata matatizo, oh, watu hawaogi. Mithali 14 mstari wa kwanza, neno la Mungu linatuambia mwanamke ni mjenzi mwenye hekima. Linasemaje? Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Mwanamke mwenye hekima nyumba haiwezi kumshinda. Jamani, haleluya. Yeah. Mwanamke mwenye hekima nyumba haiwezi kumshinda. Kama akiamua kusimama na nyumba yake, hata kama mwanaume ni mkorofi na watoto ni wakorofi, wakikutana na mtambo wa mwanamke mwenye hekima, wote wanawekwa sawa, wote wananyoka sawa. Jamani, haleluya. Muulize jirani yako, vipi nyumbani kwako? Unajenga ama unafyatua matofali? Jibu analo mwenyewe, si ndio? Wewe ni wa thamani kubwa. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Mungu amewaita kwenye hizo nyumba kuzijenga, na kwa sehemu kubwa mtazijenga kwa kusaidia wanaume kama sisi. Sisi tunahitaji msaada sana kutoka kwenu. Naelewa eh? Yeah. Tukiangalia kikanuni, tukisema kitaalamu, nyinyi sio wa kawaida kama navyosema. Nyinyi hata uwezo wenu wa kufanya mambo sio kama sisi. Yeah. Hicho kichwa chako hicho ungeweza kukiangalia kingefunguliwa hivi. Alafu na hiki cha kwangu mimi wangekifungua, ungeshangaa ni watu wawili tofauti. Kwa sababu sisi wanaume huku kichwani kwetu, ngoja nitumie mfano wa TANESCO. Mnajua TANESCO kuna line, sio? Sasa kwa wanaume kuna line moja huku kulia na nyingine kushoto. Hiyo ni kitaalamu. Kama mwanaume anafikiria kwa line ya kushoto, line ya kulia haitumiki. Umeona matatizo yalivyo? Na mimi nataka bora nijieleze hapa kwa faida ya waume zenu nyumbani, muwe mnawaelewa, mpunguze kuwaletea matatizo. Na ndio maana utamwona mume wako nyumbani anakuambia, mimi nimetoka kazini nataka kupumzika, lakini wakati huo huo anaangalia TV. Wewe unamwambia sasa, kama unataka kupumzika, hapo ndo mtuelewe. Wewe kama unataka kupumzika, si uzime hiyo TV. Anakwambia wewe niache tu, mimi hapa napumzika. Ngoja niwaambie siri kuhusu wanaume. Sisi wanaume tunapofikiria kuongea na wewe, sisi tunafikiria pia hiyo ni sehemu nyingine ya kazi. Najua sentence sijawahi kuisikia mahali popote. Very critical. Kwa hiyo tunaona badala ya kuongea na wewe ili tupumzike kwa sababu tumetoka kazini. Umeona shughuli hiyo? Bora tuangalie TV. Na ndio maana utaona mwanamke anaweza kuwasiliana na mume wake kwa sababu yeye ni mtu wa mahusiano. Lakini mwanaume akiwasiliana na mke wake, huwe unajua ana kitu cha kusema. Yaani kama hana kitu cha kusema, hana sababu ya kuwasiliana na wewe. Acheni kutusumbua. Kuna mtu shule nyingine hiyo. Sisi ni watu taratibu sana kwenye kutafakari mambo kwa sababu ya jinsi tulivyoumbwa kichwani. Ndio maana ukiwa unaongea naye na anaangalia TV mawili, anaweza kuamua akupuuzie wewe, amalize taarifa ya habari, alafu ndo akuulizie ulikuwa unasemaje, na wewe unasema wewe unanidharau, mimi nilipokuwa naongea na wewe, wewe hukunisikiliza. Yaani sisi hatuwezi kubeba mambo mawili kwa wakati huu. Kwa nini? Kwa namna ambavyo Mungu ametufanya kitaalamu inaitwa wired.
Kwa jinsi tulivyoumbwa kichwani. Sasa unajua wanawake ninyi wenzetu mmeungwa vizuri kichwani, yaani unajua laini ya kulia na laini ya kushoto kwa mwanamke zimeungana, kuna zigzag line inayounga wanawake. Ndio maana nyinyi wenzangu mnaweza kufanya mambo matano yote yakawa sawa, hamna kinachoharibika. Unanyonyesha mtoto huku unafukuza bata, huku unafua. Unaona unapika maharage ya ungui, unanyonyesha mtoto, unafukuza bata na unafua, na wakati huo unajibu na simu. Angalieni mnavyotisha. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa nini nyinyi mlivyoumbwa mmekuwa wired na mifumo yote ya kichwani, yani kuna zigzag line. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja vikawa sawa, lakini mwenzako mie hapa namwakilisha mumeo, yani nifanye kitu kimoja at a time. Umenipata sasa? Kwa sasa wengine mnajua, wengine nyumbani tunakutana kutana huko nyumbani, nyinyi mnakuwa hasa hamjui wanaume wanafikiri namna gani. Jamani, haleluya. Hii ndio namna rahisi ningetaka kukwambia kusaidia kumwelewa mume wako wapi nyumbani. Akisema niache nipumzike, anaangalia TV, wewe unasema kwa kweli nimeelewa, ngoja nimuache. Maana watu wanasema unapumzika vipi unaangalia TV? Kupumzika ni kulala. Mwenzangu, sisi kupumzika kwetu ndio hiyo. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kujenga nyumba zetu kwa hekima tukiwajua wanaume ambao tuko nao nyumbani. Na moja ya jambo muhimu ningependa pia kukuambia hapa kwenye sentensi hiyo, kila unapozungumza na mume wako, ngoja nikwambie sentensi ngumu ngumu kidogo. Ndani ya mwanaume kama mimi kuna watu wawili. Sikiliza shule hii. Ndani ya mume wako kuna wanaume hao ama kuna watu hao? Hivi mnajua hivyo? Hamjui. Ngoja niwaambie. Si tunaongelea ujenzi wa nyumba? Nimeona kidogo nikupe vipande vipande kidogo vikupe idea fulani fulani. Ndani ya mwanaume kuna watu wawili, na watu wenyewe ni wa ajabu. Ndani ya mwanaume kuna mfalme, kuna king. Yuko mfalme ndani ya mwanaume wako nyumbani, yupo. Alafu yuko, sijui Kiswahili kinaitwaje, a fool. Yuko nani? Kiswahili kizuri itakuwaje? Kuna mpumbavu. A fool. Kuna a king na kuna a fool. Ndani ya mwanaume mmoja yuko mule mfalme, alafu mule yuko mpumbavu. Wawili wapo. Jamani, haleluya. Imekupata hiyo shule? Hii shule ni muhimu sana kwenye kujenga nyumba. Sasa inavyokuwa, vile unavyoongea na mume wako ndivyo ataamua kati ya hao wawili nani ya kujibu. Sijui kama umepata hiyo sentence. Ndio maana mnasikiaga unalalamika, mume wangu yani kwa kulopoka. Wewe unajua umeongea na mpumbavu ndani yake. Ukiongea vitu havieleweki, atakujibu mpumbavu aliyoko ndani ya mwanaume. Ukiongea vitu vinaeleweka, atakujibu mfalme aliyoko ndani ya mwanaume. Imekaa hiyo shule. Sasa wewe utaamua unataka nani awe anakujibu mara zote, unaongea nini? We mjenzi. Na mimi nataka niwaambie, usio unaongea na mwanaume wako nyumbani kama unavyoongea na mwanamke.
Jirani yako usimuulize kitu chochote, kwenda mbio yao, anasimama hapo mbele, wewe unisikilize, mimi naongea na wewe unaondoka. Bwana, mwanamke sio mwanaume. Usiongee na mume wako nyumbani kama unavyoongea na wanawake wenzio. Hilo ni kosa kubwa sana utalifanya, ambalo litakuletea wewe changamoto nyingi sana ambazo hujawahi kufikiria wewe. Umepata shule hiyo? Mama yangu, mama askofu huwa anasema ikawa kimya mbinguni na naona imekuwa kimya. Mimi sinaongea na wajenzi hapa. Jamani, wajenzi mpo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko na wanoa wajenzi, mtujenge vizuri, mtujue kidogo. Kwa sababu ndugu zangu ni kwamba hakuna shule inayokufundisha namna ya kukaa na mwanaume. Kwamba eti utaenda darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, alafu utasema sasa hapa umequalify, unaweza kukaa na mwanaume. Hakuna hiyo shule, sio? Angalau nyinyi wanawake wenzangu, mna neema hiyo. Tangu mwanzo mkiwa wadogo, hata michezo yenu yote inakuandaa kuwa mwanamke. Sisi utaona mwanaume anaendesha gari. Sasa gari na mahusiano yake. Kwani mjaona nyinyi watoto wa kike mara anapika kidogo kidogo hivi, mara kanaogesha katuni, mara anambeba mgongoni. Yeye anapata training ya namna ya kuwa mke. Lakini mwanaume yuko na gari tu. Sasa huyu mpaka aje kujua mahusiano ni leo. Kwa hiyo naombeni jambo, mtuvumilie, yaani huku kwenye mahusiano si wageni. Ila nyinyi kwa mujibu wa maandiko Mungu amewaumba kwa ajili ya hiyo. Ukisoma katika Mwanzo, Mungu alipomuumba Eva alimleta kwa Adamu. Kwa hiyo nyinyi ni eneo lenu kabisa la kimungu la mahusiano. Sisi bado tunapata training kidogo kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka niwaambie wajenzi, muwaelewe wanaume. Mfanye mme wako asikie salama zaidi akiwa nyumbani kwako. Umenielewa? Ndiyo. Yaani wanaume akiona anakuwa salama akiwa mikononi mwako nyumbani, muda mwingi atakuwa nyumbani. Lakini akiona anakuwa kwako na hawi salama, wewe unajua sisi tuna matatizo mengi sana ndugu zangu. Tatizo lingine ambalo tuko nalo sisi huwa hatupendi kelele. Mwambie jirani yako, mume wako hapendi kelele. Ndio maana nasikiaga wanaume mara nyingi anakuambia mbona unaongea sana? Wangapi mmeambiwa hivyo? Wengi tu. Angekuwepo mke wangu angekuwa wa kwanza kunyoosha, ningekuwa angejua kwamba namwambia kila siku bana unaongea sana. Mimi nataka kupumzika kidogo. Wanaume hawapendi kelele. Usikia ndugu zangu. Wajenzi nimewaambia kwa sababu wajenzi mna maneno. Hiyo ni very important kuifahamu. Kwa hiyo hakikisha nyumbani kwako hamna kelele. Sawa? Sijui kushindana shindana, sijui kujibishana jibishana, sijui ubishi ubishi. Bana, labda wewe umejiandaa kuwa mjane, mimi nakwambia. Wanaume hawapendi kelele na ndio maana hawakai sana duniani. Si kama umefuatilia. Wanakufa mapema. Sisi tunazaliwa kwa shida na tunaondoka mapema. Kwa nini kelele? Mshike mkono jirani yako mwambie acha kelele. Amesikia? Ameelewa? Sisi tunapenda tukikwambia kitu mara moja huo umeelewa. Wewe utarudi tena, nimekwambia sina hela, hiyo hela ndio ya mwisho.
Na nimekwambia ichukue kabisa, na umechukua. Mnaona mlivyo nyie ndugu zangu. Baada ya muda anakuja mtu wa bili ya maji, unakuja baba maji, si nilikwambia, lakini wewe na umechukua hela yangu ya mwisho. Wajenzi, wajenzi mpo wajenzi? Hiyo ni very important, very important. Kwa hiyo natumai wewe utakuwa umeelewa jambo hilo kama mjenzi mwenye hekima. Umenipata eh? Kwa sababu ni muhimu sana kujua jinsia ya pili tukoje, kama unataka wewe kujenga vizuri, kwa sababu kuna vitu vingine saa nyingine vinatokea ambavyo vinafanya uonekane wewe ni mkorofi, kumbe kwa sababu wewe haujajua jinsia ya pili, huyu bwana yuko namna gani. Umenielewa eh? Yeah. Wewe utatamani kuongea naye chochote, yeye atakuwa kimya tu. Unamwambia mbona usemi chochote? Sasa mimi sina cha kusema. Kwa sababu sisi tumejifunza ili tuseme lazima uwe na kitu cha kusema. Lakini nyinyi wenzetu utasema kwa sababu ya mahusiano. Mbona tofauti hiyo kubwa? Kwa naamini wajenzi wenye hekima nyinyi, tukimaliza kongamano hili kuna vitu fulani fulani wewe utaviacha huko nyumbani. Utaviacha. Utaviacha. Mjenzi mwenye hekima, unapozungumza na mwanaume usizungumze naye kwa hisia, kwa sababu mwanaume hasumbuliwi na hisia. Ukaenda kuzungumza naye unalia, atakwambia toka hapa, ndio utaumia zaidi. Yaani nimeenda nalia, halafu ndio kanifukuza kabisa. Huyu hana upendo, anao, ila sisi hatumuelewi mtu yoyote anayezungumza na sisi kwa hisia. Jamani, haleluya. Kwa sababu mwanaume sio kwamba hatuna hisia, zipo, lakini zinafanya kazi kwa ajabu. Mwanaume anakuwa na hisia tu pale anapotaka nafasi. Umeelewa hicho kitu? Yaani pale anapotaka position alafu akaipoteza, ndio hisia mwanaume huwa anazionyesha pale. Umeona? Yaani ziko kwenye nafasi, haziko kwenye mawasiliano. Unaona tofauti hiyo? Kama mnaangalia mipira utaona wale wanaocheza mpira kwenye fainali wakifungwa, wale wavulana au wanaume wale, utaona wanalia. Wanaonyesha hizo hisia zao za kulia kwa sababu wamekosa hilo taji. Ndivyo wanaume walivyo. Kwa hiyo mwanaume ukizungumza naye, nataka nikupe mjenzi wewe, zungumza naye logic. Umeelewa? Msikie Kiswahili. Mnamjua Abigail aliolewa na mwanaume mmoja mpumbavu, anaitwa nani yule? Nabali. Na mnajua kwamba kulipotokea pale matatizo ya Nabali kuwajibu vibaya wale wafanyakazi wa Daudi, Daudi aliamua kwenda kuiua hiyo familia yote, lakini alishindwa kwa sababu njiani alikutana na mwanamke mwenye hekima, fundi wa kujenga. Jamani, haleluya. Na unajua Nabal alipokuwa amefanya hivyo sawa, ilikuwa inagharimu kifo, lakini Abi alisimama kwenye nafasi ya kuhakikisha familia ile haipotei na mtu yeyote pale hapotei, lakini alifanya hivyo kwa namna alivyozungumza na Daudi.
Na alizungumza na Daudi kwa namna ya ajabu sana. Unajua, Roho Mtakatifu anasema waambie, na ngoja niwaambie. Unajua sisi wanaume pia namna tunavyo, kwanza hatupendi kulinganishwa. Wewe mbona hufanyi kama baba fulani? Utapata matatizo. Sisi wanaume hatupendi kulinganisha. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hata sisi wenyewe namna tunavyotumia kulinganisha itakushangaza kabisa. Nikwambie, mbele mnapenda nikwambie. Nyinyi mnaweza kulinganisha kwamba mtoto wa fulani anasoma shule nzuri na wakwetu hawa tuwapeleke shule hiyo. Nyinyi mnaweza kulinganisha positive. Sisi wanaume hatutaga hiyo. Sisi tunalinganisha negative. Yaani nikirudi nyumbani saa 4 usiku, we ukasema mbona umerudi usiku sana? Mimi nitakwambia si bora mimi nimerudi saa 4. Kuna wengine hawarudi kabisa. Sijui kama umekubali hiyo. Sisi watu tunajilinganisha na upande mbovu kabisa kuonyesha tuna nafuu. Nyinyi wenzangu mnaweza kulinganisha na upande mzuri kabisa kutafuta progress. Kuna mtu amenipata? Kwa hiyo usimlinganishe mume wako na mtu mwingine yoyote, atakuletea matatizo. Kwa hiyo Abi alizungumza na mfalme akamwambia logic. Aliongea na mfalme aliyekuwa ndani ya Daudi. Si nimwambia kwa wanaume kuna watu wawili? Abigaili aliamua kwenda kuongea na mfalme aliye ndani ya Daudi, akamwepuka mpumbavu aliye ndani ya Daudi. Na ndio maana ukisoma maandiko vizuri utaona amemuita Daudi bwana zaidi ya mara 10. Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu. Alafu akamwambia, kwa jinsi ninavyokuona wewe na Mungu alivyokukusudia wewe kukupa ufalme, wewe una sababu ya kujichafua kwa damu ya huyu mpumbavu. Yaani ukiongea bwana mwanaume umempata. Umesikia Abi alivyoongea na Daudi? Akamwambia muda mfupi wewe utakuwa mfalme. Alafu watu kama hawa mwachie Mungu akupigie hao. Una haja wewe kuinua mkono wako kwa mtu kama huyu? Nataka nikupe siri. Ukitaka mume wako we mjenzi akupendi na kuwa karibu na wewe, ongea mazuri kuhusu yeye na akiwepo. Makofi hayatoshi, nitaondoka. Naona Daudi alikuwa ameenda na hasira, baadaye akasema abarikiwe Abigaili. Lakini Daudi aliondoka moyoni na jambo, anasema kimoyoni, yani bila huyo mpumbavu kuwa na huyo mwanamke ningemchukua leo. Ndio maana alipofariki tu yule Daudi alifanya nini? Umeona mambo hayo? Namna nzuri ya kujenga, ongea mazuri yanayofanya mume wako kwa namna nzuri kabla hujarekebisha yale ya mapungufu ambayo yuko nayo. Sawa eh? Wajenzi mpo eh? Shule imeenda vizuri? Nilipia hapo break kidogo ili niwaokoe baba zangu nyumbani. Sita. Sifa ya sita eh? Mwanamke wa WWK amejaa matendo mema. Kifupi tungesema mwanamke wa WWK na matendo yake. Andiko Matendo ya Mitume sura ile ya 9 Mstari wa 36. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Sifa ya saba, mwanamke mtumishi wa Kristo ni mwanamke mtoaji. Katika Luka sura ile ya 8 mstari wa 2 hadi mstari wa 3, maandiko yanasema, na wanawake kadha wa kadha waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Luka 8 mstari wa 2 hadi wa 3. Kwa hiyo mwanamke mtoaji, mwanamke mtumishi wa Kristo ni mtoaji. Sifa ya 8, mwanamke wa WWK na maneno yake. Kiswahili kizuri, mwanamke mtumishi wa Kristo ni mwanamke aliyejaa baraka kinywani mwake. Amejaa baraka kinywani mwake. Katika Mithali 31 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Jamani, haleluya! Kwa hiyo utaweza kuona maneno yake yamejaa baraka. Kwa hiyo sio tu mjenzi mwenye hekima tumeona kule, lakini hata anapozungumza anazungumza kwa hekima, kama alivyofanya Abigail aliporudi nyumbani akamkuta Nabali amelewa. Abigail alitulia. Pombe ilipomuisha ndipo alipoenda kumwambia, mwenzangu, jana wewe ulifanya hivi na hivi na hivi. Umeona timing? Jamani, haleluya! Hiyo ni sifa ya 8. Sifa ya 9, mwanamke wa WWK na kazi yake, au kwa Kiswahili kingine, mwanamke mtumishi wa Kristo ni mchapakazi. Mithali 31 mstari wa 17. Mwanamke wa WWK ni mchapakazi, ama mwanamke mtumishi wa Kristo na kazi zake. Biblia inasema hujifunga nguvu kiunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Mithali 31 mstari wa 17. Hayo ni mambo 9, sifa 9, sawa? Sifa ya 10 ndio darasa langu, mwanamke jicho, nayo inaitwa mwanamke mtumishi wa Kristo na macho yake, na macho yake. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ndiyo sababu iliyonifanya niamue kuzungumza na wewe mwanamke jicho. Jamani, haleluya! Na kwa sababu hiyo andiko nalotaka kulitumia kwenye darasa langu la leo, Mwanzo 21 mstari wa 19. Mwanzo 21:19, Biblia inasema, Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Hili ndio andiko la darasa letu, linamuhusu binti aliyekuwa mjakazi wa Ibrahimu, Hajiri. Jamani, haleluya! Tusome wote pamoja na mimi. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Asante sana, ndio darasa langu leo. Mwanamke jicho. Mwanamke mtumishi wa Kristo ana macho ya kuona. Jicho ni kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Kama macho yote mawili hayaoni, mtu huitwa kipofu, si ndio? Hakuna kuona. Ambaye macho mawili hayaoni ni kipofu, hakuna kuona. Na maisha yake kwa habari ya vile vinavyoonekana inakuwa ni giza tupu, maana haoni. Umenipata eh? Mungu aliyetuumbia kuona apewe shukurani, kwani kutokana na uwezo wa kuona tumeweza kufanya maamuzi mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Umesikia hiyo sentensi yangu? Wewe kama unataka kuiandika, unaniambia, mimi nairudia. Sawa? Mungu aliyetuumbia kuona apewe shukurani, kwani kutokana na uwezo wa kuona tumeweza kufanya maamuzi mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Jamani, haleluya. Mengine kati ya maamuzi hayo yamekuwa na manufaa zaidi kuliko mengine kutokana na kuona. Fikiri mtu aliyeona jirani yake amejenga nyumba yake ya kisasa, naye akajifunza na kujenga nyumba ya namna hiyo. Umeona, kwa kuona tu. Kaona jirani hapa kajenga nyumba nzuri ya kisasa, na yeye alipoona, na yeye akaamua kujenga nyumba nzuri ya kisasa kama ya jirani yake. Utaona kwa mtu huyo kuona kwake kumempa manufaa, si ndio? Vizuri sana. Lakini vipi kuhusu wanawake wengi leo wanaoona kila aina ya mitindo ya mavazi na kutumia pesa zao kununua mavazi hayo badala ya kufanya vitu vya maendeleo? Bila shaka hawa wanawake wa namna hiyo hawajatumia uwezo wao wa kuona kuwapatia manufaa. Jamani, haleluya. Nataka niongee mambo yafuatayo. Macho ya kuona kwa mwanamke mtumishi wa Kristo au mwanamke mwingine yoyote ni zaidi tu ya uwezo wa kawaida wa kuona alionao kila mwanadamu. Tarudia hiyo sentensi. Macho ya kuona kwa mwanamke mtumishi wa Kristo au mwanamke mwingine yoyote wa Kikristo ni zaidi ya uwezo wa kawaida wa kuona alionao kila mwanadamu. Yaani ninachotaka kukuonyesha, wanawake wa Kristo wanaweza kuona kuliko binadamu mwingine yoyote. Jamani, haleluya. Hapa tunazungumzia uwezo wa ziada anaopewa mwanamke mtumishi wa kuona na kugundua hitaji na pia kuona fursa na uwezo wa kufikia hitaji hilo. Tumesoma pale kisa cha Hajiri kinatufundisha jinsi Mungu anavyoweza kufungua macho yetu na kuona yale ambayo kwa uwezo wetu wa asili peke yake tusingeweza kuyaona. Jamani, haleluya. Mungu afungue macho yako ili uone zaidi ya vile unavyoweza kuona katika nyumba ya Mungu.
Jamani, haleluya. Biblia inatuambia Hajiri alipoona maji alichukua hatua ya kuyachukua kuokoa maisha ya kijana wake. Na sisi kama wanawake watumishi tunahitaji macho ya kuona mambo kama Mungu anavyoona ili tuweze kuingia katika utendaji. Sisi kama wanawake tunahitaji macho ya kuona mambo kama Mungu anavyoyaona ili tuweze kuingia katika utendaji. Katika nyumba ya mwanamke mtumishi anahitaji kuona ni mambo gani yako sawa sawa na mambo gani hayako sawa sawa. Kule ambako wanawake wanaolewa, wanatoka familia moja wanakwenda familia nyingine. Mwanamke mtumishi wa Kristo akienda kule alikoolewa, ataangalia mambo yaliyoko kwenye familia alikoolewa. Kama yako sawa sawa, ataona umuhimu wa namna wa kuendana nayo. Lakini kama hayako sawa sawa, ataona umuhimu wa kuchukua hatua za kumwomba Mungu kuyabadili mambo hayo yasiyo sawa sawa. Jamani, haleluya. Huo ni mfano mmoja ambao mwanamke mtumishi wa Kristo anaweza kutumia macho yake na kuangalia familia aliyoingia. Wana changamoto gani? Wana baraka gani? Wako na hali gani? Na akatumia nafasi ya yale aliyoyaona na kuchukua hatua. Na unaweza kujua huo ni mfano mmoja tu nimekupa, lakini kuna mambo mengi katika nyumba na familia zetu ambayo yanahitaji wanawake ama yanamhitaji mwanamke awe na macho ya kuona kwa undani zaidi. Yako mengi. Jamani, haleluya. Katika utumishi wa nyumba ya Mungu, mwanamke mtumishi anahitaji kupewa macho kuona maeneo ambayo utumishi wake unahitajika katika nyumba ya Mungu, katika kanisa. Mwanamke mtumishi wa Kristo anahitaji kupewa macho aone yale ambayo yanahitajika kufanyika kwa utumishi wake kanisani. Unajua, kwa mfano, tunapoangalia makusudi ya wanawake, mnajua kuna makusudi ya wanawake. Hii idara ya wanawake ina makusudi yake. Yanakuwa mangapi? Matano. Yanakuwa mangapi? Sita. Nataka nitolee mfano kusudi moja. Kusudi moja nataka nitolee mfano. Sasa utagundua kuwa yule mwanamke mwenye uwezo wa kuona hitaji, atakuwa kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu kwa mapana zaidi. Yule mwanamke mwenye uwezo wa kuona hitaji atakuwa kwenye nafasi kubwa zaidi ya kumtumikia Mungu kwa mapana zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ameona nini? Hitaji. Ni lazima tuone mahitaji ya kiroho na kimwili yaliyo katika kanisa letu lile tunalosali, au katika nyumba ya mchungaji. Tuone hitaji katika kanisa letu, ama tuone hitaji katika nyumba ya mchungaji wetu, ndipo tuweze kuingia kazini kwa ufanisi zaidi. Jamani, haleluya. Nataka nikuambie, hebu wewe jaribu kufikiria, ni wachungaji wangapi watapenda kujieleza kwa washirika wao kila siku kuhusu mahitaji yao mazito yaliyoko nyumbani mwao? Ni wachungaji wangapi ambao watapenda Kujieleza kwa washirika wao kila siku kutokana na mahitaji mazito walionayo nyumbani mwao. Wewe unafikiria ni wachungaji wangapi wanao ujasiri? Hamna, eh? Bila shaka hilo ndio jibu lake. Sasa inahitaji mwanamke katika kanisa wenye macho ya kuona, wenyewe wagundue mchungaji wao ana mahitaji gani yanayoweza kufikiwa na huduma ya mwanamke. Jamani, haleluya! Ndiyo, inahitaji mwanamke katika kanisa ama inahitaji wanawake katika kanisa wenye macho ya kuona wenyewe, wagundue mchungaji wao ana mahitaji gani yanayoweza kufikiwa na huduma ya mwanamke, hasa katika kutekeleza kusudi la tatu la mwanamke mtumishi wa Kristo, na lenyewe kama sijalikosea litakuwa kumletea mchungaji na familia yake baraka. Ndipo hivyo ndugu zangu, tunahitaji kuona, tunahitaji kuona. Nitakupeni mifano kwa dakika zangu zilizopo vizuri, tuliko vizuri. Nataka nikupeni mifano, mifano ya wanawake watumishi wa Mungu ambao walikuwa na macho ya kuona, mifano ya wanawake wa Biblia waliokuwa na macho ya kuona. Nataka nianze, nitatoa mifano tu miwili, nawaombea kwa Mungu, maombi ambayo Mtume Paulo aliwaombea watu, macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Nawaombea watu wa section ya airport, wanawake, macho yenu yatiwe nuru, muone huduma yenu inavyohitajika kanisani na kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Mfano wa kwanza, mwanamke Mshunemi. Wafalme wa Pili, sitasoma, nitafanya tu na paraphrase zile nani. Mwanamke Mshunemi, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Mimi ningependa wewe utaandika point ninazotaka kukuonyesha kuhusu huyu mwanamke. Jamani, haleluya. Mwanamke Mshunemi, Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 hadi 11. Yamkini kulikuwa na wanawake wengi wenye cheo Shunemu, lakini huyu alikuwa na macho ya kuona. Ukisoma tena kifungu hiki cha maandiko utagundua mambo yafuatayo aliyaona, na mimi ningetaka hayo mambo wewe ndio uyakopi. Sawa eh? Tuangalie mwanamke Mshunemi aliona nini? Jambo la kwanza, aliona kwamba Elisha alikuwa mtu wa Mungu. Hivi ndivyo wanawake tunapaswa kuwaona watumishi wa Mungu, wachungaji wetu walioko kanisani, wao ni watumishi wa Mungu.
Amina.
Asante mama, asante sana. Akisimama mchungaji kanisani kwako, huwa unajua amesimama mtumishi wa Mungu. Umuone mchungaji kama mtumishi wa Mungu. Haya ndiyo macho ambayo wanawake wanapaswa kuwaangalia wachungaji wao kama watumishi wa Mungu.
Amina.
Huyu mwanamke Mshunemi alimuona Elisha namna hiyo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, aliona hitaji la chakula la Elisha mtu wa Mungu. Aliona hitaji la chakula la Elisha mtu wa Mungu.
Sijui sana mambo yanavyoendelea huku kuhusiana na kuna kitu TAG wanaita kapu la mchungaji. Sijui inaitwa hivyo. Mnaitaje nini? Kapu. Mwenzangu mkurugenzi, mimi mgeni maeneo haya. Sijui hawa wanawake wanafanyaje kuhusu kapu la mchungaji wao, sijajua. Lakini kuna maeneo mengine kwa uzoefu, kwa sababu mimi mwangalizi, wanawake wamekuwa wakisumbua kabisa, hawaitikii. Wamesahau kwamba mtumishi wa Mungu, mchungaji wao, analo hitaji kwenye nyumba yake. Na kanuni zetu ile ya tatu, kuiletea nyumba ya mchungaji baraka. Kama kapu, na waombeni watu wa Mungu, tulipeleke kwa mchungaji kwa moyo wa furaha, tukiona tunatumika mbele za Mungu kumhifadhi mtumishi wa Mungu, isiwe mzigo. Tusiende kwa huzuni. Kuna wengine wanaongea maneno magumu, hapa anatoa mchele robo. Mungu hashindwi kumlisha mtumishi wake, lakini Mungu anataka akutumie wewe ili kuwe na baraka kwenye nyumba yako pia na kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Yes. Huyu mwanamke Mshunami aliona hitaji la chakula kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambieni, watumishi wa Mungu wana uhitaji mwingi mwingi. Na mnajua nyumba ya mchungaji watu ndio makimbilio. Mimi pale nyumbani kwangu tangu nimeanza maisha yangu sijawahi kuwa na watu watatu. Yaani kabla sina watoto, ukija nyumbani kwangu nina timu ya kutosha. Yaani kama ni Yanga, Yanga ya kutosha. Umeona inapokuwa nyumba ya mchungaji, kuna wengine wamefukuzwa kwa sababu wameokoka, kuna wengine wameponywa, wazazi wanaogopa kukaa nao maana walikuwa machizi, inabidi waje nyumbani kwa mchungaji. Kwa hiyo mchungaji anapata ugeni fulani. Tunahitaji kuwatia moyo wachungaji wetu, na kama tunafanya hivyo, na waombeni tufanye kwa moyo, tukijua tunamtumikia Mungu kupitia mtumishi wake. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, aliona uwezo wake wa kufikia hitaji hilo. Sisi wanawake watumishi wa Mungu tunaitwa hivyo, tunao uwezo wa kuyafikia mahitaji yaliyoko kanisani na yaliyoko kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Aliona uwezo wake wa kufikia hitaji hilo. Mmenipata ndugu zangu? Mnao uwezo wa kufikia hitaji katika nyumba ya Mungu ama katika nyumba ya mtumishi wa Mungu. Mna uwezo. Jambo la nne, aliona hitaji la malazi la Elisha. Aliona hitaji la malazi la Elisha. Ndio maana aliona huyu mtu kila siku anapitaga hapa, huyu ni mtu wa Mungu. Akaongea na mume wake, Bwana, tumfanyie jambo, huyu ni mtu wa Mungu, tuongeze chumba. Na hapa nataka nikufundishe, mwanamke mwenye macho anaweza kufanya kitu kwenye nyumba ya mchungaji akiwa yeye na mume wake. Anafanya. Sio lazima awe na chama. Anaweza kufanya na chama, lakini anaweza kufanya yeye na mume wake kufikia hitaji lililoko kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Tumeona huo mfano eh? Wakaweka chumba. Tano, aliona uwezo wa yeye na mume wake wa kufikia hitaji hilo. Mna uwezo. Kasema mume wangu tuweke chumba, huyu mtumishi wa Mungu huyu asiwe anapita tu. Ikiwezekana kama akachoka sana awe analala hapa. Unaona wanawake wanavyoona. Yaani mwanamke anaweza akaona mchungaji wetu, akamtembelea tu nyumbani akagundua mchungaji wetu anahitaji sofa mpya. Na akaona tu yeye na mume wake, akiongea vizuri na mume wake, wanaweza kulifikia hilo hitaji. Usisite kufanya hivyo. Jamani, haleluya. Mimi ngoja niwaambie kitu cha ajabu. Vile anavyoonekana mchungaji ndivyo mnavyoonekana waumini wake. Mchungaji kama akionekana katoka, nyinyi hata mwe na hela na nyinyi mmechoka tu. Mchungaji akionekana vizuri, nyinyi pia mtaonekana vizuri. Nyinyi wanawake mna uwezo wa kuyafikia mahitaji binafsi na familia yako, ama kupitia idara. Mnaweza. Naweza kabisa. Wewe unaenda kwa mchungaji TV mpaka itie kofi ndio inawaka, na wewe upo pale. Anasema yeah, imezimika, ngoja tuirekebishe. Anaenda TV imerudi, anasema hapa imerudi, tuendelee. Na wewe unaona. Na wewe unaweza kununua TV nzuri. Usisubiri kuhamasisha. Jamani, haleluya. Mungu awape macho muone. Mungu awape macho muone wanawake wa Airport. Ni kweli tunawahitaji muone kanisani, lakini pia tunawahitaji muone na nyumbani mwetu, ili utumishi wa Mungu uwe mzuri. Jamani, haleluya. Umenielewa? Unaweza kutembelea nyumbani kwa mchungaji wako. Katembelea tu, kaangalia. Anaomba maji, wakakupa maji. Wanafungua hivi friji nyeupe ina maji tu. Wewe mwanamke huwezi kununua hata ndizi mbili na chungwa moja. Napeleka kwa mtumishi wa Bwana. Jamani, haleluya. Tunamwona huyu mwanamke aliona hitaji la mtumishi wa Mungu. Ndugu zangu, Mungu akitupa macho ya kuona, tutaona mahitaji ya watumishi wa Mungu. Na tukiyafikia mahitaji ya watumishi wa Mungu, mimi nataka niwaambieni, hao watumishi wa Mungu ambao Mungu amewasimamisha mbele zetu watatumika vizuri kwenye maisha yenu, kwa sababu maisha yao mmeyafikia. Jamani, haleluya. Wangapi mmenielewa? Utumishi mkuu wa mwanamke huyu na mume wake kwa mtu wa Mungu Elisha ulitegemea sana kuona kwake. Na nyinyi mnajua huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye cheo. Ni mwanamke mwenye cheo yeye na mume wake. Kwa Kiswahili kizuri alikuwa na network. Elisha alipomuita na kumwambia, unataka nikufanyie nini? Unataka nikuunganishe na wafalme? Yule mwanamke akasema, hamna, huna haja kufanya hivyo. Wale ni watu wangu. Maana yake Elisha anatufundisha tukiwahudumia watumishi wa Mungu vizuri, watumishi wa Mungu watatuunganisha na network ambazo zitabadili maisha yetu. Mungu atawatumia, watakutana na mahitaji yetu. Jamani, haleluya. Tumeona wazi Elisha alipohoji akaonekana mama yuko tu vizuri. Baadaye Elisha akagundua kwenye hiyo nyumba tangu ameanza kupita hakuna mtoto. Ndugu zangu, kuna utumishi mwingi tunaweza kuufanya kwenye nyumba ya Mungu na watumishi wa Mungu. Jamani, haleluya. Ambao utumishi unaweza ukatuletea baraka, ukatuletea ufumbuzi wa matatizo ambayo yamekuwa magumu kuisha. Tunaona mwanamke alikuwa hajawahi kupata mtoto yoyote. Elisha alipohudumiwa vizuri, mtumishi wa Mungu akasema, mwakani Mungu Atakupa baraka. Yule mwanamke mwenyewe akafurahi, akasema, Bwana wewe, labda nimekuhudumia vizuri sana. Mnajua ngoja niwaambie kitu ndugu zangu. Baraka ambazo zinatolewa bila kuzifanyia kazi hazina matokeo. Lakini baraka zinazotolewa kwa kufanyia kazi zina matokeo. Mtamsoma hata yule bwana alikuwa na watoto wake wawili, Esau na nani yule mwenzie? Mnamjua yule bwana? Alipotaka watoto wake wa kuzaa, alipotaka kuwabariki, alisema hivi, nataka niwabariki ila nendeni kwanza. Akamwambia yule bwana, wewe nataka mimi kukubariki kwa sababu wewe ndio wa kwanza. Sasa wewe hebu fikiria, eti mzazi anamwambia mwanae nataka nikubariki. Mwanae akasema haya nibariki. Akamwambia subiri kwanza, nenda kwanza ukatafute mnyama uniletee, uniandalie vizuri, uniletee nile, alafu ndio mwanae wa kuzaa. Hivi nyinyi mara ya mwisho, wewe ambaye wazazi wako wako hai, mara ya mwisho kupeleka kitu kwa baba yako na mama yako lini? Lini? Na ni nyinyi wanawake ninavyowaona mnapendeka kupelekwa kule mlikoolewa kule. Kwa mnawaitagaje kule mlikoolewa? Wakwe. Kwenu kwa mama yako. Umepeleka vitenge lini? Umepeleka 5,000 lini? Akikutafuta mara mbili mbili, ukituma 10,000 akakutafuta mara mbili mbili, unalalamika, mama naye anasumbua. Wewe ulivyozaliwa ulivyokuwa unasumbua umesahau. Si maisha haya sikupokezana. Na wewe safari hii unalalamika kusumbuliwa na wanakuomba shilingi ngapi? Naongea na nyinyi wanawake. Mama zenu. Niko hapa. Mnawakumbuka? Mnafanya kitu? Au wa mwili wa kuzaa wa mama walokuzaa. Mama yenu kanisani, mama mchungaji, mnamkumbuka? Mnafanya kitu? Baraka inahitaji kufanyiwa kazi. Jamani, haleluya. Baraka ifanyie kazi. Fanya kitu kwa mtumishi wa Mungu, fanya kitu kwa mama mchungaji wako, na fanya kwa moyo. Akisema Mungu akubariki, unabarikiwa kweli. Mama yako nyumbani, wazazi wako nyumbani. Unajua sisi vijana wa siku hizi tuna tabia ya kusahau wazazi. Mnamjulia hali mama, hujambo mama, shikamoo, nakusalimia hapa mwanao Happiness, mmeamkaje huko? Hata simu mnazo ila kupiga juu. Zinapigwa, wachache wanaitikia, wengine wanaitikia tu moyoni. Ziko baraka kwenye nyumba ya Mungu, ndugu zangu, mnahitaji kuona. Saa nyingine yule mwenyekiti wa idara ya wanawake katika kanisa, saa nyingine hata hahitaji sana kuongea sana kuhusu wajibu wa idara kwenye nyumba ya Mungu. Wala wewe mwanamke tu, mtumishi wa Mungu, unajua mimi utumishi wangu uko kuiletea nyumba ya mchungaji baraka. Ikitokea fursa kama hiyo, unasikia vizuri, uko tayari kwenda kufanya kitu bila shida yoyote. Jamani, haleluya! Kuna baraka kwenye kumtumikia Mungu. Mungu atakupeni majawabu. Mungu atawapeni ushindi. Mungu atawafanyieni wepesi.
Jicho, ona nini kinatakiwa kifanyike na huduma yako kwenye nyumba ya Mungu. Nini kinatakiwa kifanyike kwenye huduma yako kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu? Nini kinatakiwa kufanyika kwenye huduma yako kwa watoto wa mtumishi wa Mungu? Unaona? Unaona? Na unaweza ukafanya na Mungu akakubariki. Mimi naamini kwa darasa letu leo, wewe kuna kitu umepata. Kongamano hili utakitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Naomba tu usimame nikuombee baraka. Asante sana kwa kunisikiliza. Mkurugenzi, Mungu akubariki na kamati yako. Asanteni sana. Mungu awabariki kwa huduma yenu njema. Mimi nataka kuomba kwa ajili yako wewe mwanamke. Wazazi wengine tuko hapa, tuko na waume zetu nyumbani hawana kazi, ama wanafanya kazi kipato hakiwezi kutosheleza kufikia mahitaji katika nyumba, na zingine inakupa wewe mzigo wa kufikiria. Naomba ufunike macho yako, mtumishi wa Mungu. Mimi nafurahi kukuona leo. Nataka tumuombe Bwana. Bwana Yesu, wewe umekuwa mwaminifu tangu milele na milele iliyopita, na utaendelea kuwa mwaminifu tangu milele na milele ijayo. Wanawake hawa wa thamani umewakusanya leo chini ya dari ya nyumba yako kwa ajili ya kusudi lako. Umenipa neema leo kusimama katikati yao watu hawa wa thamani na kuzungumza nao neno lako. Mungu, una makusudi ya kuwaponya, ya kuwabariki, ya kuziponya familia zao, ya kuzibariki kazi za mikono yao na kuyabadilisha maisha yao kutoka hali ya kawaida kwenda hali isiyo ya kawaida iliyo nzuri. Kwa jina la Yesu Kristo, nasimama hapa leo nikikemea udhaifu wa afya kwenye miili ya wanawake hawa kwa jina la Yesu. Nikikemea hali ya uhitaji kwenye familia zao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nakusihi sasa uingilie kati maisha ya mwanamke huyu, uiponye familia yake, uwaponye watoto wake, uwatunze watoto wake, umtunze mume wake. Bwana, iponye kazi yake, iponye biashara ya mwanamke huyu, kwa sababu Bwana, biashara hiyo ikipona, kazi yako itaenda na utukufu wako Mungu utakurudia wewe mwenyewe. Naomba baraka za uchumi kwenye familia za watu wako zikaachiliwe kwa jina la Yesu. Nakataa hali za kudumaa, hali ya mahangaiko kwenye familia za watakatifu hawa. Hiyo hali iondoshwe, isiendelee kwenye maisha ya mama huyu na yule, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana watunze, Bwana walishe, Bwana wanyoshe, Bwana watoto wao uwasimamie na kuwaongoza, waishi, waingie na kutoka wakiwa salama kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Uyakumbuke maombi ya wanawake hawa Bwana, na uyajibu kwa utukufu wako, ili watumishi wako waimarike katika kukutumikia wewe. Wape furaha, wape amani, wape utulivu katika jina la Yesu Kristo. Macho yao yatiwe nuru, waone jinsi utumishi wao unavyotakiwa katika nyumba ya mtumishi wako, katika nyumba ya kanisa lako, jinsi wanawake hawa thamani yao ilivyo na wanaopaswa kukutumikia wewe.
Usimwache yoyote katika wanawake hawa. Section ya airport ibarikiwe, iinuliwe katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa uzima na Mwokozi wangu, nimeomba na kuamini. Sema amen. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Mkurugenzi karibu, asante sana. Asante sana.